Yes, hello hello. He bwana, mambo vipi? I hope uko poa. Karibu kwenye chaneli hii, it's me Teacher Sharak kama kawaida. Na leo tuna taarifa kwa umma kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA. Taarifa hii inahusu ugawaji wa vitambulisho kwa mkoa wa Dar es Salaam na Mbeya. Taarifa hii imetolewa jana tarehe 11 mwezi Disemba mwaka 2023. Inasema kwamba Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA inapenda kuwajulisha wananchi katika wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam kuwa ugawaji wa vitambulisho kwa umma unatarajia kuanza tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2023 katika wilaya zote za mkoa huo. Hivyo wananchi wote waliojisajili na kupatiwa namba za utambulisho wa taifa yani NINs, mnaombwa kujitokeza na kuchukua vitambulisho katika ofisi za serikali za mitaa ndani ya siku 14 tangu kuanza kugawanywa kwa vitambulisho hivyo ndani ya eneo husika. Mwananchi atakayeshindwa kuchukua kitambulisho chake ndani ya muda uliopangwa katika eneo lake atalazimika kukifuata kitambulisho chake katika ofisi ya NIDA ya wilaya anapoishi. Usomapo au usikiapo tangazo hili, tafadhali mjulishe na mwingine. Tangazo hili limetolewa na Kitengo cha Mawasiliano, Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa, Barabara ya Kiwalani, sanduku la posta 12324, Dar es Salaam. Simu namba 0734220962 au barua pepe tumia info@nida.go.tz. Tovuti ni www.nida.go.tz. Hivyo tangazo liko hivyo, lakini sambamba na mkoa wa Dar es Salaam, pia tangazo hili linapenya mpaka mkoa wa Mbeya, ambapo nao wameambiwa ni ugawaji wa vitambulisho kwa mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo tangazo lipo hivyo hivyo kwa mkoa wa Mbeya pamoja na mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo wale wakazi wa mkoa wa Mbeya na mkoa wa Dar es Salaam, mjiandae kwenda kuchukua vitambulisho vyenu ndani ya muda uliopangwa. Usije ukachelewa ukaanza kusumbuka namna ya kukipata. It's me Teacher Sharak, endelea kusubscribe chaneli hii ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa hizi muhimu ambazo zitakusaidia katika maisha yako. Asante.